Shilling. Ni nani alileta? Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Wakasema Uhuru Kenyatta ni conman. Raila Amolo Odinga ni mundu mugoroki. Raila Amolo Odinga ni analog. Uhuru Kenyatta ni mlevi, ashiki network. Saa hii wako ndani ya serikali wanataka BBI. Kwani ndio wamegundua BBI ilikuwa maana ya kwamba hii serikali yao hii ni mtu mmoja. William Ruto dereva, ndio makanga, ndio mechanic na yeye ndio garage. Huyo ni William Ruto. Kila kitu ni yeye. Anapanga vile anaendesha serikali yake mahali popote na saa yoyote anataka. Gachagua tu ako hadi 2028. Sivyo ndiye ameuliza kama 2027 atachaguliwa. 2032. Haya. 2032 ita depend kama baba atakuwa wameanza campaign saa hii. Lakini tukingoja ile harakati ya siasa watatukaranga tena. Kwa sababu gani? Sisi ni watu tunakaa kwa ofisi wakati vitu tunafaa kufanya kwa kiwanja. Na hiyo ndio ilitucost 2022. Kama tunataka kushinda William Ruto, tuache hii bili ipite hii. Unaona hii bili yao hii? Hii 16 ipite na baba aende US atulie. Watu wa Mount Kenya wakishaumia na wafuasi wa William Ruto, akirudi wao ndio wanaenda kuchukua Raila Amolo Odinga kwa JKIA. Wafuasi wa William Ruto wao ndio watamlaki Raila Odinga na waambia kwamba wewe unakuwa president. So baba, ili William Ruto asikuwe president 2027, wachana William Ruto na hii bili yao ipite. Na wacha hii bili ifanye kazi vile inatakikana. Lakini tukimpinga na hii 16% ikose kufanya kazi, kawaida wale wa jamaa wanachezanga double chance Mount Kenya. Na ndio maana sasa wanalia ndani ya serikali yao. Mambo ya BBI, one man one vote one shilling. Ni nani alileta? Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Wakasema Uhuru Kenyatta ni conman. Raila Amolo Odinga ni mundu mugoroki. Raila Amolo Odinga ni analog. Uhuru Kenyatta ni mlevi, ashiki network. Saa hii wako ndani ya serikali wanataka BBI. Kwani ndio wamegundua BBI ilikuwa maana ya kwamba hii serikali yao hii ni mtu mmoja. William Ruto dereva, ndio makanga, ndio mechanic na yeye ndio garage. Huyo ni William Ruto. Kila kitu ni yeye. Anapanga vile anaendesha serikali yake mahali popote na saa yoyote anataka. Gachagua tu ako tu hapo kwa jina, salary na ofisi peke yake. Hiyo ni kitu Gachagua anafanya. Lakini mikakati yote ya serikali hii ambayo inaendeshwa saa hii ya Kenya Kwanza hii ni William Ruto. Aidha ukuwe nani, channel yote ya pesa inapitia kwa Ruto ndio inaenda kwa kila mtu. Ndio maana huwezi ibia. Walijaribu kwa net wakaambia kanyagini nje. Hiyo ndio William Ruto. Ndio nakwambia Uhuru Kenyatta Raila Odinga si, ni wale watu wanaona mbele. Waliona mbele mapema. Lakini kwa sababu walibrand Raila Amolo Odinga kwamba Raila Amolo Odinga chochote analeta Mount Kenya ati ni mbaya, itadhuru wa Kikuyu. Hii unaona hii serikali hii one man one vote. Hiyo iliendanga na Raila Odinga na ilienda na Uhuru Kenyatta. Hakuna siku one man one vote italetwa hapa Kenya. Kwa sababu gani? Sisi kama watu wa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tutaipinga one man one vote one shilling. Kwa sababu tulileta wakaona ya kwamba kwanza ilikuwa na faidi wa Kikuyu, sitaki kuficha. Walikuwa wanaongezea wa Kikuyu 70 constituency, walipinga. Kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta na Gachagua na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah walikuwa na interest wao binafsi. Saa hii wewe unaishi Runda na unalia Runda, si ukuja hapa Mathare tu ucheke kwa Mathare? Mbona unaishi Runda na unalia kwa Runda? Ndio hii serikali ya wao wa Kikuyu wanalia ndani. Wanaishi Runda ambayo ni serikali yao ya Kenya Kwanza walitengenezea wao wenyewe na wanalalamika. Bado wanasema kwamba iletwe one man, one vote, one shilling kwa sababu kuna miradi hadi Uhuru Kenyatta aliweka huko kwao iende kwao. William Ruto amekata Mau Mau Road imenyongwa pesa. Ile pesa ya damu 1.3 William Ruto amenyonga. Sasa ndio wamegundua kwamba BBI ingepita hii pesa haingefanywa nini? Haingetolewa. Sasa jamii zetu ambayo ni Mount Kenya, samahani, na nambari mliopiga ni mteja. Samahani, nambari mliopiga ya BBI one man one vote ni mteja. Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga hawapatikani kwa sasa, wako mteja. Jaribuni siku nyingine, saa hii wako mteja, hawapatikani. Mjaribu kwa William Ruto. Sisi we don't care. Hata William Ruto akitoa pesa yote apeleke Rift Valley, hiyo ndio furaha yetu. Na ningependa, ningekuwa na uwezo wa Raila Amolo Odinga, tungewacha William Ruto aende hadi 2032. Kuna wale watu walia, si Nyanza, si Western, si Coast, si Wakamba, lakini wale wanajifanya wao ni wajanja. Utakuwaje wewe uko kwa harusi na unalia kwa harusi yako? Surely Kwani si hii harusi ni ya Kenya Kwanza? Na Wakikuyu wanalia nini ndani ya serikali yao? Ni nini? Kaa keki na kunyonga, si utafute maji ukunywe nayo. Keki yangu ambayo mimi nimenunua pesa yangu inaninyongaje? Si nitupe keki? My friend, nataka kumaliza kusema hivi ya kwamba hatuna uhusiano na Central. Wakawa wakijua Central hatuna uhusiano yoyote na nyinyi. Tuko na uhusiano na Uhuru Kenyatta na Kenyatta family. Hiyo ndio uhusiano yenye tuko nayo, na tunaweza toa Uhuru Kenyatta na familia yao tupeleke Kisumu. Nyinyi mubaki mkilia, hatuna deni yenu. Hata sisi pia hamuna deni yetu. Tulimalizana 2022. Kila mtu acheze kwa milango ya mama yake na kishidi sana milango ya soso yake. Hatuna deni na nyinyi. Ni nini mnatusumbua kila siku? Nyinyi ndio mnaiba kura, mnasema Raila Odinga watetea. My friend, baba, samahani. Ambia watu nambari uliopiga ni mteja, wewe upatikani sasa hivi. Watafute Uhuru Kenyatta, wakipiga magoti kwa Uhuru Kenyatta tutawasikia. Kama wataenda kupiga magoti kwa milango ya Kenyatta, nyinyi mtakula mawe juu ya mchele.